Bwana Yesu asifiwe mchungaji, ninakusalimu katika jina la Yesu. Mnaendeleaje huko na huduma ya Bwana Yesu? Mimi ninamshukuru Mungu kwa ajili ya ubatizo wa tarehe 30. Ninamshukuru sana huyu Yesu kwa upendo wake. Ninamshukuru Yesu kwa ajili ya pia nyie watumishi mliojitoa, ambaye hamkujali kupoteza pesa zenu, kuangalia muda, mkaacha familia zenu ili kutufuata sisi kuokoa nafsi ili zisiangamie. Mimi ninamshukuru Mungu Pastor kwa ubatizo huu, maana umeleta mabadiliko makubwa sana kwangu mimi binafsi, najielezea binafsi. Na huu ubatizo kwangu mimi sio kwamba ulikuwa ubatizo wa kwanza. Nilishabatizwa mara mbili. Kwa hiyo safari hii ilikuwa ni mara ya tatu. Ubatizo wa kwanza nilibatizwa nikiwa kidato cha 4 Dodoma, wilaya ya Mpwapwa. Sasa cha kushangaza, siku wakati nimebatizwa mimi, hiyo siku ya kwanza, ubatizo mara ya kwanza, nilibatizwa na mchungaji mmoja. Alivyonibatiza tu ile siku, mimi sikusikia furaha wala amani. Yaani nilikosa amani na furaha vilitoweka maishani mwangu. Nikaa najiuliza maswali. Watu wengi wanasema ukibatizwa utapata badiliko, unakuwa na furaha sana na amani. Lakini mimi nilivyobatizwa kwanza nilianza kuumwa, niliumwa sana, yani niliumwa maradufu, yani nikaa ninaumwa kiasi kwamba yani nikaa sielewi kwamba ina maana nilivyoenda kubatizwa kuna kitu gani kimefanyika. Sikuelewa. Yani nikaa nimejaa chuki, hasira. Niliumwa mno mchungaji. Sikusikia furaha na amani vilipotea siku hii, yani siku ya ubatizo. Nikawa na miaka yote nikaishi toka 2006 nimekaa muda mrefu, nikaja nikabatizwa ubatizo wa mara ya pili wa maji mengi mtoni, kwenye mto Mikumi mwaka jana mwezi wa 5. Nilivyobatizwa tena, tulipoenda tu kwanza kwenye ubatizo pale mtoni, hatukufundishwa kitu chochote. Hatukufundishwa kitu chochote. Tulipofika tu pale wakaanza kuita majina, unaenda pale unabatizwa na kuondoka. Lakini mimi nilipofika zamu yangu ya kubatizwa, nikaenda pale mtoni, walivyonianza kunibatiza pale naibuka, nikashangaa nimezama kwenye kina kirefu, alafu kuna giza nene. Nilivyotoka pale nikaa ninajisikia vibaya, alafu sura yangu ikawa imebadilika, nikawa mweusi, kila mtu akawa ananishangaa, nikawa mweusi zaidi. Mimi ni kwa kawaida kutoka kuzaliwa kwangu ni mweusi, nikawa mweusi zaidi. Na alafu nikawa najisikia homa, yani viungo vya mwili vyote vinauma. Nikawa nashangaa, jamani, tena ni nini? Hasa wakati naendelea kujiuliza, Roho Mtakatifu akanisemesha kwamba hapo wewe unajua umebatizwa, yani hapo hujabatizwa tena bado. Sasa nikaa najiuliza, sasa kama hapa nimebatizwa mara ya pili tena najisikia vibaya kuliko ile niliyobatizwa mara ya kwanza, shida ni nini? Kumbe pale nilibatizwa kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Wakati sisi tunaenda kubatizwa alituambia wanabatiza kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo tukawa sasa tena tumedanganywa, hatukuambiwa ukweli. Mimi nikaacha vile, nikawa najiuliza kwenye akili yangu, kama nimebatizwa ubatizo wa kwanza Mungu hajaukubali, ubatizo wa pili hajaukubali, nitabatizwa na mtumishi gani? Basi nikaendelea kumwomba Mungu, ndo Mungu akaja akanifunulia mchungaji wewe hapo, mchungaji Peter. Kwa hiyo safari nilivyosema mchungaji Peter, safari nitamfuata hata Dar es Salaam, ilishindikana. Vita ilikuwa ni kali, vita ilikuwa ni kali. Kila nikitafuta nauli nije Dar es Salaam haiwezekani, linatokea la kutokea, linatokea hili na hili. Hata sasa siku ambayo mmetangaza kwamba ubatizo Morogoro tutaenda mikoa yote, ile tarehe 17 wakati mnatangaza kwamba ndo mnaondoka kutembelea mikoani, Mimi nilianza kuumwa mchungaji, siku ile ile nimeumwa miguu, nimeumwa mikono, nimeumwa tumbo, nimeumwa kichwa, hadi nilikuwa muda mwingine napoteza ufahamu kabisa, yani najikuta sielewi niko sehemu gani. Yani niliumwa mchungaji mpaka nikasema hivi, sasa kama ubatizo wenyewe ndio naumwa kiasi hiki, mbona kipindi cha nyuma nilikuwa nikisema naenda kubatizwa sikuumwa wala nini? Kwa nini inakuwa kuna namna hii? Nilijiuliza mpaka nikawaambia wenzangu waniombea, wakana niombea kila siku. Kwa hiyo mimi namshukuru mchungaji, nilivyobatizwa sasa ubatizo huu ndo nimeona mabadiliko makubwa, yani mpaka namshangaa huyu Yesu kwa upendo wake. Nilikuwa naumwa miguu, miguu hainiumi. Nilikuwa ninaumwa mikono, mikono hainiumi. Nilikuwa ninaumwa kichwa, napoteza ufahamu. Sasa hivi namshukuru Mungu kichwa hakiniumi. Na nilikuwepo silali toka 2006, mimi silali usingizi. Ikifika usiku ni kama mchana. Yaani mimi nilikuwa kama mlinzi, nikilala kila kitu cha nje nakisikia usiku mzima. Namshukuru sana huyu Yesu. Na nimeamini kwamba mchungaji, kumbe ukibatizwa na mtu ambaye ameitimiza haki yote, amesimama pia katika neno la kweli, hakika Mungu lazima umuone, japo vita ni kali, lakini mimi Mungu namshukuru sana. Namshukuru pia kwa ajili nyewe watumishi. Yaani namshukuru kwa sababu mnasikiliza, yani mnamsikia sana Mungu akisema na nyie. Yaani jina la Bwana lihimidiwe. Ninamtukuza huyu Yesu. Pia Mungu awabariki nyote, awabariki sana. Sasa kingine tena ninavyomshangaa Mungu huyu. Juzi, yani usiku wa kuamkia siku ya Jumatano, niliota ndoto ninatapika damu. Ninatapika damu nzito, yani kama imeganda, imechanganyika na mate mazito. Nikawa yani inatoka kwa shida, yani napata shida jinsi inavyotoka. Nikawa ninaitema inatoka kwa shida. Sasa nilivyoamka katika, yani ndoto imeshaisha sana, naamka katika hali ya mwili, nikashangaa kweli natapika damu nzito imechanganyikana na mate mazito vile vile. Lakini Mungu anazidi kunisafisha, anazidi kunifungua. Yaani ni upendo wa ajabu ambao naushangaa kwa Mungu. Ubatizo tu ndio unasababisha mambo hayo yote, na bado nazidi kufunguliwa mchungaji. Yaani nazidi kutoa sumu mwilini, natoa yani damu zimechanganyana na mate mazito, natoa yani natoa na pia natoa sumu. Yaani kuna kipindi nitumiaga dawa sana, nilitumia dawa mpaka nikachoka. Hadi hospitali walikuwa wakiniona tu wanakuambia oh, usipange foleni, baki tu, nenda tu kamuone dokta na kuondoka. Lakini namshangaa Mungu, hata sumu zingine sijui za miaka ya nyuma huko kipindi nasoma sekondari, nashangaa Mungu ananifungua zinatoka, ninatapika. Namshukuru Mungu. Yaani namshangaa Yesu huyu. Sina cha kumpa Mungu wa mbinguni, bali nitajitoa katika kumtumikia katika roho na kweli. Haijalishi kuna vita kiasi gani, haijalishi nitasemwa kiasi gani, lakini huyu Yesu sitamuacha. Mungu akubariki sana mchungaji. Barikiwe pia watumishi wote wa kanisa la Yesu Kristo kwa upendo mlionao. Amina.